Naitwa Liberatus Kinai, kapteni wa EFCA.
Hongera kwa ushindi, lakini pia hongera kwa kutinga hatua ya fainali. Tuambie mchezo ulikuwaje na dakika 90 umezionaje ushindani?
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama na kuweza kupata ushindi. Kiukweli mechi ilikuwa ngumu kwa sababu nusu fainali ni fainali. Lakini kwa kuwa tulijipanga na mwalimu, tulifuata maelekezo ya mwalimu, ndio maana tumeweza ku maintain game na kupata ushindi.
Sawa, mmepata bao mapema kipindi cha pili, labda baada ya wapinzani wenu kupata penati, sasa ninyi kama wachezaji iliwatoa mchezoni kwa kiasi gani?
Ilitoa mchezoni kwa sababu kutokana na ambayo penalti ilipatikana, lakini baadaye tumerudi tukapeana moyo, tukaambiwa tujipange, ni mchezo ushatokea penalti, kwa hiyo haina jinsi, inabidi tujipange upya, tusubirie tu mchezo utakuendelea.
Sawa, ushindani unaouona kwenye mashindano haya ikiwa ni mara ya kwanza yanafanyika mwaka huu, pengine ni kwa sababu timu zinafahamiana na hazitoki mbalimbali, au unaweza kuzungumza vipi?
Timu zinafahamiana pia, lakini wachezaji wanaoshiriki kwenye mashindano ni vijana wadogo, wana energy, wanahitaji kujifunza zaidi. Kwa hiyo lazima mashindano yatakuwa magumu kwa sababu kila mmoja anahitaji kuonyesha uwezo wake. Mashindano ni mazuri na yalikuwa magumu, hata iwapo watu wanafahamiana, lakini mashindano yalikuwa magumu kwa sababu kila mmoja anahitaji kuonyesha uwezo wake ili aweze kutoka alipo na kwenda sehemu nyingine.
Sawa, vijana wengi wameshiriki mashindano haya, pengine una lipi la kuwashauri vijana ambao wameshiriki mashindano haya?
Mimi ninachowashauri ni kwamba waichukulie kama changamoto, kwa sababu mpira popote tukacheza hapa, kesho kashangaa tulishiriki mashindano haya, kesho wanachezea timu nyingine, iko timu kubwa, ipo Premier, ipo Championship au ipo ligi kuu. Kwa sababu popote pale mchezaji unatakiwa uonyeshe uwezo, kwa sababu hauwezi kujua nani yuko nje anakuangalia. Kwa popote unapoenda kwenye mashindano yoyote yale lazima uonyeshe uwezo wako, kwa sababu mpira popote pale unapoona watu wanaangalia mpira ujue kuna kitu kinaweza kutokea.
Sawa, mnakwenda kukutana na Muonekano sasa kwenye mchezo wa fainali tarehe 30. Pengine wewe kama mchezaji wa timu ambayo imefuzu EFCA, labda mna kipi ambacho mnaenda kuzungumza kama wachezaji?
Sisi tumemaliza nusu finali, tunaangalia finali. Finali ni finali. Kwa hiyo tunachokiangalia sisi ni kuangalia wapi wapinzani wetu wazuri. Kwa hiyo mwalimu ameshajua nini cha kufanya. Ameona nusu finali tulivyocheza, kwa hiyo anaenda kuangalia wapi ambapo hapakuwa pazuri, wapi ambapo imara paongezee. Kwa hiyo sisi tunaenda kumsikiza mwalimu ambacho atatuelekeza ndicho ambacho tutakifanya.
Nje ya uwanja wakati nyinyi mnaendelea na mchezo, ilionekana kama mashabiki wanatupiana maneno, ni kuonyesha ile kwa sababu wanafahamiana. Pengine ninyi kwa upande wenu haiwaathiri chochote wachezaji?
Sisi tukiwa uwanjani tunaangalia uwanjani, hatusikilizi nje. Kwa sababu unaposikiliza nje itakutoa mchezoni. Kwa hiyo sisi tunaambiana, sisi wa nje, sisi kazi yetu ni kucheza mpira, sio kusikiliza maneno ya nje.
Lakini pia tumeona wachezaji wa timu mbalimbali za ligi kuu pamoja na championship wakihudhuria mashindano haya. Pengine ninyi kama wachezaji inawaongezea morali yote kuelekea kwenye michezo yenu?
Ni kweli natuongezea kwa sababu wale tayari ni masinia. Kwa hiyo wachezaji kama vijana wanaoshiriki mashindano wanapoona watu masinia wako nje wanawaangalia, kwa hiyo wanajua kusema mashindano kidogo yana mvuto. Kwa hiyo inabidi waonyeshe uwezo wao, kwa sababu huwezi, kama nilivyokuambia mwanzo, huwezi kujua nani yuko nje anaangalia mashindano. Kwa hiyo kuona masinia yako nje wanaangalia mechi kama hizi inawapa nguvu, inawapa morali vijana waweze kujituma zaidi ili nao wafike kwa ambao wakubwa wamefika.
Neno la mwisho sasa kwa wadau, mashabiki pamoja na waandaaji wa mashindano.
Kwa wadau mashindano ni mazuri. Kwa hiyo next time wajaribu kuongeza kidogo. Timu zilikuwa chache, sasa sijajua kwa sababu gani.
Ni mwanzo.
Na
Kwa sababu ni mwanzo.
kwa sababu ya mwanzo, lakini next time timu ziwe nyingi kidogo, labda na zawadi ziongezeke kidogo, kuwe na mchezaji bora, kuwe na sijui kama vipo, lakini yani kidogo kwa sababu mwanzo ni mgumu, lakini najua wameshaona kwamba mwanzo ulikuwaje. Kwa hiyo next time nadhani mambo yatakuwa mazuri.
Bwana, shukrani sana, nikutakie kila laheri pia fikisha salamu kwa vijana, niwatakie kila laheri kwenye fainali.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.